Mtandao wa Elimu Tanzania TEN/MET umeandaa kongamano la nne la kimataifa la ubora wa elimu ambalo litawaleta pamoja wadau mbalimbali wa elimu kutoka ndani na nje ya Tanzania. Taarifa zaidi na Eve Anthony Kazimoto.
Akizungumza na Tumaini Habari, mratibu wa TEN/MET Taifa Martha Makala amesema kongamano hilo ambalo linatarajia kufanyika tarehe 12 hadi 14 mwezi Novemba jijini Dar es Salaam litatoa fursa kwa wadau hao kujadili hali ya ubora wa elimu kwa kubadilishana mawazo na uzoefu.
Serikali, watunga sera, wanazuoni, wanafunzi, walimu, watafiti, mashirika ya umma na binafsi, asasi za kiraia hupata fursa ya pamoja ya kujadili hali ya ubora wa elimu kwa kubadilishana mawazo pamoja na uzoefu, kisha kujenga mikakati ya kuboresha utoaji wa elimu hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Dhamira kuu ni kuimarisha mifumo ya elimu nchini pamoja na barani Afrika kulingana na mabadiliko ya haraka yanayoendelea duniani, hasa yale ya sayansi pamoja na kiteknolojia.
Katika kongamano hilo kutakuwa na mawasilisho na mijadala inayoendana na mwelekeo wa sera inayolenga kutoa utatuzi wa changamoto mbalimbali za kielimu nchini na barani Afrika. Hata hivyo, Makala ameelezea mambo muhimu ambayo yatajadiliwa katika kongamano hilo muhimu kwa wadau wa elimu na matarajio yao.
Mambo muhimu yatakayojadiliwa kwenye kongamano hili ni mikakati ya kuimarisha mifumo ya elimu imara na maendeleo endelevu barani Afrika. Lakini pia kutakuwa kuna mada ya mikakati ya kuongeza upatikanaji wa elimu bora kwa wote na kujenga mifumo ya elimu inayokabili changamoto za sasa. Pia tunatarajia kuwa na mada ya mchango wa teknolojia katika kuboresha mifumo ya elimu. Hapa tunaangalia pia na mambo ya artificial intelligence ina umuhimu gani katika sekta ya elimu. Tunafahamu sisi kama nchi hatujajifungia kwenye kisiwa, lazima tuendane na kasi ya mabadiliko ya kisayansi na teknolojia yanayoendana ulimwenguni katika kutoa elimu nchini.
Kongamano hilo lililobebwa na kauli mbiu isemayo kukuza mifumo ya elimu imara kwa maendeleo endelevu barani Afrika na kuandaliwa na taasisi mbalimbali ikiwemo Christian Social Service Commission CSSC, Camfed, Msichana Initiative Organization, Pestalozzi Children Foundation, Shule Direct, Plan International, Save the Children, Uwezo Tanzania, African Child Project, Flaviana Matata Foundation na Tai Tanzania. Eve Anthony Kazimoto, Tumaini Habari.